Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze hiki ambacho kakiandika mwanadada Tanasha Donna Oketch kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya wazee, kama ambavyo yule mbea mmoja aliweza kusema kwamba Tanasha ana akili nyingi sana.
Anatumia akili kuendesha mambo yake
Kwamba anatumia akili kuendesha mambo yake.
sana.
Mziki hauhitaji vita, mziki ni akili.
Anahitaji nguvu, ni akili, usitumie nguvu nyingi sana.
Usitumie nguvu nyingi, gari tumia tumia akili tu. Sasa Tanasha bwana inavyo, yani kutokana tu na hizi jumbe na majibizano, tumetoka kuwaletea majibizano ambayo Tanasha na Hamisa wameyafanya kwenye peji ya Hamisa Mobeto.
Hamisa Mobeto.
Wameona kule haitoshi, wamekuja kuhamia kwenye peji ya Tanasha Donna Oketch.
Ya Tanasha Donna.
Tanasha kaposti, kaandika vitu vingi. Unajua Tanasha kavalishwa na kampuni mbili tofauti.
Yeah.
Kavalishwa na Hamisa Mobeto pamoja na wale wengine wanaitwa wale wengine Tanasha kaweza nanili wanaitwa nani wale wanaitwa wapi hivi wanaitwa Rutho Diambo. Hawa na wenyewe pia wameweza anaitwa Ruthi
Odhiambo. Ruth Odhiambo. Odhiambo.
Ruthi Odhiambo. Hawa na wenyewe wameweza kumvalisha Tanasha Donna Oketch. Sasa sijui anaitwa Ruth Odhiambo au Ruthi Odhiambo.
Ruth Odhiambo. Mjaluo mimi nampata nishaye kuishi na mtu anaitwa Odhiambo.
Odhiambo, au sio? So hawa na wenyewe pia wameweza kumvalisha Tanasha, lakini Tanasha ameona upepo huko kwa Hamisa.
Sana.
Upepo huko kwa Hamisa.
Kwamba
Kwa hiyo ameamua sasa hivi kazi ni moja tu, ni kutembea na Hamisa tu. Akitembea na Hamisa ta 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 ta, ngoma kule inaenda.
Inatembea kinyama. Kwa mpaka sasa unajua hapa tulipokuwa tunaongea masaa mawili ilikuwa ni 60,000, asibi inakaribia kufikia 80. Kwa hiyo laki soon tu inafika laki. Yaani sasa hivi ndani ya masaa itafikia laki.
Matatu kabla haijafika manne.
Kufika jioni itakuwa parefu sana. Itakuwa imeshaingia training.
Sasa Hamisa anatajwa sana na Tanasha.
Sana.
Tanasha anatajwa sana na Hamisa. Yaani Hamisa anajivunia kumvalisha Tanasha, Tanasha anajivunia kumvalisha Hamisa, kuvalishwa na Hamisa.
Tanasha. Kuvalishwa na Hamisa.
Sasa wote wanatumiana kibiashara.
Yeah.
Hamisa anatangaza biashara yake, vile vile Tanasha anatangaza biashara yake kupitia Hamisa.
Anatangaza ngoma yake. Yeah.
Umenipata vizuri eh? Sasa hivi kilichobaki hapo hivi ni akili tu kumkichwa, kuelewa. So Tanasha amekuja kuposti huu ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram na Hamisa Mobeto akaonekana pia naye kujibu kama tu ambavyo kule mwanadada Tanasha ameenda kujibu baada ya Hamisa kuwa amempost.
Kwa mposti.
Unaona? So Tanasha amekuja kusema kwamba enyewe Mobeto, yani enyewe Mobeto ameposti picha yeye pamoja na Masauti, anakasema kwamba enyewe Mobeto umetisha sana vazi hili. Akasema Hamisa Mobeto umetufanya sisi tuonekane kweli ni wa kutoka kwenye familia za kifalme, au sio?
Na kifalme. Kwa vazi lako.
Yeah, ni prince and princess or king and queen, au sio?
Kwa maana kwa vazi hili ambalo tunaliona hapo hivi hizo picha nayo manini si kichwani yale manini ama Macron si ni nini sio
Hii sijui ni spoke hizi.
Wameonekana kuwa ni familia fulani wametoka katika royalty family.
Familia ya royalty family au familia za kifalme. So akaweka pale kwamba jamani, link iko kwenye my bio, alafu akamtagi pale official Masauti. So akasema tunashukuru sana kwa support yako Hamisa Mobeto.
Kwa support yake. Yeah.
So unaona wale wa Ruthi Odhiambo wamepigwa kwanza pembeni.
Ruth Odhiambo wawekwa pembeni kwanza kwa sababu huenda unaweza kukuta labda Hamisa ndo kahusika kwa asilimia kubwa sana.
Tuende kwanza kwenye upepo kwanza. Okay.
Alafu huyu hapa kahusika tu kidogo, ya alikuwa msaidizi, yani kahusika, yani hata kutajwa tu, yani basi ile kapewa naye upepo, lakini huenda Hamisa ndo kahusika kwa asilimia 98, alafu hapa ni asilimia 2, maana yake alikuwa anashika labda nini nguo, anafanya anaongeza ongeza baadhi ya vitu.
Alikuwa kama msaidizi. Shika hii hapa lip shine. Anashika lip hii hapa, lip, anashika lip shine au lipstick?
Lipstick, sijui shine, vyote.
Shika hii hapa lipstick. Anashika, shikilia hii nywele hii. Anashikilia.
Na
Bwana Hamisa tunapenda hivi hamna kwanza, hebu chukua, hebu mvishe kiatu.
Yeah.
So unajua director ni sasa na mkandarasi.
Yeah, kweli.
Mkandarasi aga ajengi. Au sio?
Okay.
Mkandarasi aga anakuja tu kuelekeza bwana A B C, hapa mbona ambaye mbona hapa amepinda hii, mbona imekaa kama chogo la pembe hii, unaona?
Fanya hivi, mbona hapa pamekaa hivi, mbona
So
Kwa Hamisa atakuwa ndo kahusika kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana mimi naamini Tanasha asingeweza kumpost tu Hamisa, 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 Hamisa wakati yule jamaa naye yule Ruth Odhiambo naye kahusika kwa kitu kikubwa.
Kahusika kwa kipindi.
Yule angejisikia vibaya next time, hata kama angemuomba msupport kwa namna moja nyingine kumvisha angekataa. Mimi naamini Hamisa atakuwa amehusika kwa ukubwa sana kuliko yule mwingine.
Hamisa Mobeto akaja akasema kwamba we love you. We love We love you.
Tunakupenda. Sasa wanani?
Yeah.
Watanzania au
We love, yani Watanzania wote.
Tunampenda Tanasha Donna Oketch.
Lakini sasa kuna wengine hawampendi.
Wampendi, kuna wengine yani hawatamani.
Kuna timu Zari Hamisa, kuna timu Zari, unakuta wengine hawampendi.
Au yeye Hamisa anampenda na Dylan pamoja na Diamond. Yaani sio unajua wanakuwa wengi, ni Diamond, Dylan na yeye na Fantasy.
Ndio yeye.
Kwa hiyo wanakuwa wanne, tunakupenda sana. Maana
Jamaa nichekesha sana.
sema wote wengine hamna kabisa, yani kuna mwingine hata Tanasha hamjui.
Ukisema Tanzania wote unakosea. Sasa Tanasha akaja akasema kwamba love you more.
Nakupenda zaidi na zaidi.
Nakupenda zaidi na zaidi.
Kweli.
Naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto, respect, I salute you. I only give you credit where is due. Unaona? Mwingine hapa anasema kwamba nashangaa sana Hamisa, wewe ni level nyingine. Anasema kwamba bora hiyo energy niweke kwa bibi Kiganda. Kwa bibi wa Kiganda. Anasema eti mimi nakushangaa sana Hamisa, wewe ni level nyingine kwa sababu hiyo nguvu ni bora ungeweka kwa bibi wa Kiganda ambaye anakuchukia.
Okay. Kwa hiyo maana yake yani huyu hapa ni timu Zari. Anataka Hamisa asapotiane na Zari na sio Tanasha. Unaona? Ndio kwamba hiyo nguvu angeweka kwa nani?
Kwa bibi wa Kiganda.
Kwa sasa hapo ni changamoto sana yani jamani, ni maoni yake. Maoni yake naye kaona hivyo kwamba Hamisa bora angekuwa karibu na Zari na sio kuliko Tanasha.
Kuliko Tanasha.
Yeye ndo kaona vile
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto, tunashukuru sana kwa kumsupport binti yetu. Wakenya wanajivunia.
sana. Sasa Wakenya sio wakamfelisha sasa. Yaani kama kweli ile ambayo tunavyoonaga wanamsupport Tanasha, wanamuongea Tanasha kwa mazuri, basi wa support watumie nguvu nyingi sana kwenye hii wimbo wake kuonekana kweli unampenda, naye mwenyewe ajivunie.
Inabidi yeye.
Sio mnampenda.
Unawezekana akawa kama Wabongo, maana Wabongo tunajijua wenyewe.
Yaani sisi bana alafu mwisho wa siku wajumbe wanakusaliti kwamba Mwijaku anasema alibebwa, anapelekwa kwenda kuchukua fomu, alibebwa na wajumbe, alafu asema mbona wajumbe walinibeba kunibeba watapataje zilo?
Mtu anaweza kapambwa. Wajumbe.
Wewe jiulize, mtu paka anambeba, wanamwimbia na nyimbo, alafu mwisho wa siku anapata zilo. Watanzania ndivyo walivyo, yani waweza kupamba nini nini nini, wewe ni hatari, wewe ndio mkombozi wetu. Ukasema mimi hapa nimeshauua, alafu nagongwa zilo, unasema wameniibia kula, kumbe maskini wa Mungu hamna. Wale Watanzania tunajijua tulivyo.
Huyu hapa anasema kwamba Tanasha my crush, hakuna bifu, it's a business. Anasema nawapenda sana nyie wawili kwa sababu wameshakuwa. Kuna mmoja anasema kwamba Hamisa Mobetto barikiwe kwa hili. Kuna anasema kwamba Hamisa Mobetto wewe ni mwanamke na nusu. Kuna anasema kwamba mambo jamani yametaradadi. Kuna mwingine anasema kwamba yes Hamisa, yes baby, more love to each other. Kuna anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Mr. Tanasha Donna Oketch, kitu nimegundua kwamba Tanasha, kitu nimegundua baby. Tanasha ukuimba Kiswahili, Tanasha ukiimba Kiswahili ngoma inakuwa good sana. Grow up baby. Kwamba eti Tanasha akiimba Kiswahili ngoma inakuwa, unajua hata Wakenya wanajitahidi sana kuimba Kiswahili kwenye ngoma zao.
Ndio ikaimba Kiswahili.
Si unajua East Africa hapa hivi tunasikilizana kwa Kiswahili.
Okay. Kwa Kiswahili. Lakini Wakenya hata wakiimba Kiingereza sababu wenyewe Kiingereza ni second.
Yaani angalia East Africa na alafu Tanzania hapa tunajua, alafu tunajua tena hapa sisi Tanzania moto.
Waganda Kiswahili hakiko. Sema Watanzania wafuatiliaji ni wengi sana. Waganda wanaongea Kiingereza na Kiganda.
Alafu sisi tunafuatilia za Kiswahili tu.
Alafu Wakenya ni Kiingereza na Kiswahili. Sisi ni Kiswahili totally. Kiingereza kidogo sana. Yaani si Kiingereza mtatuua.
Kwa maana yake yani unatoa ngoma ya Kiswahili ndo tunakusupport.
Yaani sisi ndo maana Diamond anacheza tu na anacheza na nyimbo za Kiswahili, tunacheza Baba Levo na Rayvanny Ngongingo.
Unajua hata Diamond anasema kwamba Kiswahili anataka kifikishe kimataifa zaidi na sio Kiingereza.
Dunia zaidi.
Kiingereza tuachie wao.
Waachie wale wataalamu wa lugha.
Kwa hiyo mkizungumza nyie Kiingereza inatosha. Watanzania wanasema sisi tunakwea pipa na Kiswahili chetu.
Tunasikiliza nyimbo za Kiswahili na Kiswahili chetu.
Bwana, ndio hivyo. Unaweza ukaweka komenti yako hapo chini na sisi tukapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.